Nje kipindi cha kwanza dabi kipindi cha kwanza unaacha viberenge wote nje, unategemea nini Nabi? Nabi ndo amemroga na ndo katuletea hii eka eka. Umeona bana, unamwacha Aziz Ki nje, unamwacha Morrison nje, Kisinda nje, tutashindaje? Tutashindaje? So hii game waliomroga ni Nabi na Nabi ndo katumaliza, lakini hamna shida kwa sababu bado tuna nafasi ya kushinda kuchukua ili kombe, lakini tulitakiwa tushinde kombe huku tumemkanda Simba. Uongo Shalo?
Kabisa kabisa kabisa.
Ameshangaa.
Atuzingua sana.
Naomba mnitolee kelele, simeshamaliza kuongea.
Lakini kuna mchezo unaofuata dhidi ya Rivers United.
Inasaidia nini huyu? Kwanza ndio tulikuwa target yetu ni huyu Nabi, wamemloga, ameacha kuwaweka viberenge mapema, kapoozesha mechi mapema. Angeweka viberenge Aziz Ki, Kisinda na Morrison mapema, ungeona kingechotokea.
Mtaani utakaa leo BABALEVO.
Sikai, nimeliwa hela zangu milioni 4 na kesho ofisini najua niko nikiekaeka tu.
Haya BABALEVO, pole. Bro, ningeka usitake mic juu.
So hii game waliomroga ni Nabi na Nabi ndio katumaliza, lakini hamna shida kwa sababu bado tuna nafasi ya kushinda kuchukua ili kombe, lakini tulitakiwa tushinde kombe huku tumemkanda Simba. Uongo Shalo?
Kabisa kabisa kabisa.
Ameshangaa.
Atuzingua sana.
Naomba mnitolee kelele, simeshamaliza kuongea.
Lakini kuna mchezo unaofuata dhidi ya Rivers United.
Inasaidia nini huyu? Kwanza ndio tulikuwa target yetu ni huyu Nabi, wamemloga, ameacha kuwaweka viberenge mapema, kapoozesha mechi mapema. Angeweka viberenge Aziz Ki, Kisinda na Morrison mapema, ungeona kingechotokea.
Mtaani utakaa leo BABALEVO.
Sikai, nimeliwa hela zangu milioni 4 na kesho ofisini najua niko nikiekaeka tu.
Haya BABALEVO, pole. Bro, ningeka usitake mic juu.
Marefari wa TFF, marefari wa mipango, na hawa ni marefari wa Wallace Karia. Sisi tunajua haiwezi kutuasiri, haiwezi kutuasiri.
Inatuathiri kwenye nini?
Inatuasiri kwenye nini?
Kwenye nini? Tuna pointi 5.
Kwenye nini? Tano juu.
Mlionyesha hali ya kujiamini
Lazima timu yetu ni nzuri. Ulikuwa utaki tujiamini? Sawa. Haiwezi kutuasiri, haiwezi kutuasiri.
Inatuathiri.
Haiwezi kutuasiri, tutapata.
Simeshinda mbili.
Mmeshinda mbili, inawasaidia nini?
Mbili pointi 3
Mmechukua. Inawasaidia nini? Mwisho wa siku inawasaidia.
Halo, mambo vipi mwanangu?
Eh bwana, poa.
Aisee, pole sana kwa kupoteza.
Haina shida, isha poa, ni kawaida tu ya matokeo.
Bwana, umetupia kama hivi. Unafikiri ni wapi Nabi leo wameshindwa kuwadhibiti Simba?
Nabi hajashindwa, hajashindwa. Ila ndo mpira ulivyo. Ndo mpira ulivyo. Mimi yani hata angemaliza wale 28 wote.
Amemaliza wachezaji wote sabu leo.
Yani ni wachezaji wa Yanga wote, inabidi waitumikie Yanga kama Yanga. Lakini ndo mchezo, yani ndo mchezo.
Sijaiona ile kasi ya Yanga tulioizoea.
I say leo tulifungwa matairi kwenye miguu. Jamaa wamejua kutufunga matairi kwenye miguu. Sijawahi kuona Mayele kwenye goli anakosa. Sijawahi kumuona Aziz Ki anafanya utumbo. Sijawahi kumuona Sure Boy anashindwa kukokota mpira, sijawahi. Ila leo wamejitahidi, I say, wamejitahidi sana kutufunga miguu.
Bangala amepotea kabisa pale, amepotezwa na Mzamiru.
Ndio maana nikakwambia wamejitahidi sana kutufunga miguu. Wametufunga, wametuweza. Wametuweza, wametuweza kusema kweli. Wametufunga vilivyo, nakubali, ila ndo mpira.
Nafikiri pale Nabi kwa mfumo ambao aliocheza leo, alioingia nao leo, unafikiri ni wapi ambapo alipokosea zaidi?
Narudia kusema kwamba Nabi hajakosea. Mfumo wake ni ule ule na wachezaji wamecheza ni wale wale, wamecheza kwa viwango ambavyo leo kama nilivyokuambia wametufunga miguu, ndio maana wachezaji hawajacheza kwenye kiwango chao. Lakini sasa naomba nikukumbusha kitu kimoja. Mwaka juzi kuna muda walitaka kutufunga sisi ili mradi watangaze ubingwa. Ilishindikana, niliwaweka. Mwaka huu hapa mimi nilitakiwa nitangaze ubingwa kwa kupitia kwa wewe, wao wameniweka. Ndo mpira ulivyo Yanga na Simba.
Vipi kuhusu mechi ambayo inayofuata dhidi ya Rivers United? Kwa mpira huu mnaweza mkawatoboa mbele ya Rivers?
Hii ilikuwa ni dabi. Ilikuwa ni dabi. Lakini wale na uhakika tupo kwenye mtelemko. Tunatelemka. Rivers amekaa kwenye mtelemko, tunampitia, tunaondoka.
Rivers ya sasa hivi ni iko vizuri zaidi kushinda kipindi kile.
Iwe vizuri isiwe vizuri, lakini mimi na uhakika tunatelemka.
Wala hawa niliocheza nao leo hawawezi kwamba eti wanitoe kwenye njia. Hawawezi kunitoa kwenye njia. Ila huu wao leo, huu ushindi wa leo ndio ubingwa wao. Ila mimi nakwenda Nigeria kule, nakwenda kumpiga goli 2 au 1, narudi hapa kumalizia Lupaso hapa bila shida.
Unafikiri Nabi afanye nini ili mradi timu irudi kama tulivyoizoea Yanga?
I say timu iko pale pale. Unafikiri Nabi kateteleka? Hajateteleka chochote kwa sababu pale kuna gap la pointi 5. Kwa hiyo mimi na uhakika pointi 5 mpaka mwisho wa ligi zinakwenda ndo hizo hizo zimesimama.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida, nashukuru.
Halo, mambo vipi mwanangu?
Eh bwana, poa.
Aisee, pole sana kwa kupoteza.
Haina shida, isha poa, ni kawaida tu ya matokeo.
Bwana, umetupia kama hivi. Unafikiri ni wapi Nabi leo ameshindwa kuwadhibiti Simba?
Nabi hajashindwa, hajashindwa. Ila ndo mpira ulivyo. Ndo mpira ulivyo. Mimi
Maliza wachezaji wote sabu leo.
Yani hata angemaliza wale 28 wote. Yani ni wachezaji wa Yanga wote, inabidi waitumikie Yanga kama Yanga. Lakini ndo mchezo, yani ndo mchezo.
Sijaiona ile kasi ya Yanga tulioizoea.
I say leo tulifungwa matairi kwenye miguu. Jamaa wamejua kutufunga matairi kwenye miguu. Sijawahi kuona Mayele kwenye goli anakosa. Sijawahi kumuona Aziz Ki anafanya utumbo. Sijawahi kumuona Sure Boy anashindwa kukokota mpira, sijawahi. Ila leo wamejitahidi, I say, wamejitahidi sana kutufunga miguu.
Bangala amepotea kabisa pale, amepotezwa na Mzamiru.
Ndio maana nikakwambia wamejitahidi sana kutufunga miguu. Wametufunga, wametuweza. Wametuweza, wametuweza kusema kweli. Wametufunga vilivyo, nakubali, ila ndo mpira.
Nafikiri pale Nabi kwa mfumo ambao aliocheza leo, alioingia nao leo, unafikiri ni wapi ambapo alipokosea zaidi?
Narudia kusema kwamba Nabi hajakosea. Mfumo wake ni ule ule na wachezaji wamecheza ni wale wale, wamecheza kwa viwango ambavyo leo kama nilivyokuambia wametufunga miguu, ndio maana wachezaji hawajacheza kwenye kiwango chao. Lakini sasa naomba nikukumbusha kitu kimoja. Mwaka juzi kuna muda walitaka kutufunga sisi ili mradi watangaze ubingwa. Ilishindikana, niliwaweka. Mwaka huu hapa mimi nilitakiwa nitangaze ubingwa kwa kupitia kwa wewe, wao wameniweka. Ndo mpira ulivyo, Yanga na Simba.
Vipi kuhusu mechi ambayo inayofuata dhidi ya Rivers United? Kwa mpira huu mnaweza mkawatoboa mbele ya Rivers?
Hii ilikuwa ni dabi. Ilikuwa ni dabi. Lakini wale na uhakika tupo kwenye mtelemko. Tunatelemka. Rivers amekaa kwenye mtelemko, tunampitia.
Rivers ya sasa hivi ni iko vizuri zaidi kushinda kipindi kile.
Iwe vizuri siwe vizuri, lakini mimi na uhakika tunatelemka. Wala hawa niliocheza nao leo hawawezi kwamba eti wanitoe kwenye njia. Hawawezi kunitoa kwenye njia. Ila huu wao leo, huu ushindi wa leo ndio ubingwa wao. Ila mimi nakwenda Nigeria kule, nakwenda kumpiga goli 2 au 1, narudi hapa kumalizia Lupaso hapa bila shida.
Unafikiri Nabi afanye nini ili mradi timu irudi kama tulivyoizoea Yanga?
I say timu iko pale pale. Unafikiri Nabi kateteleka? Hajateteleka chochote kwa sababu pale kuna gap la pointi 5. Kwa hiyo mimi na uhakika pointi 5 mpaka mwisho wa ligi zinakwenda ndo hizo hizo zimesimama.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida, nashukuru.
Halo, mambo vipi mwanangu?
Eh bwana, poa.
Aisee, pole sana kwa kupoteza.
Haina shida, isha poa, ni kawaida tu ya matokeo.
Bwana, umetupia kama hivi. Unafikiri ni wapi Nabi leo ameshindwa kuwadhibiti Simba?
Nabi hajashindwa, hajashindwa. Ila ndo mpira ulivyo. Ndo mpira ulivyo. Mimi
Maliza wachezaji wote sabu leo.
Yani hata angemaliza wale 28 wote. Yani ni wachezaji wa Yanga wote, inabidi waitumikie Yanga kama Yanga. Lakini ndo mchezo, yani ndo mchezo.
Sijaiona ile kasi ya Yanga tulioizoea.
I say leo tulifungwa matairi kwenye miguu. Jamaa wamejua kutufunga matairi kwenye miguu. Sijawahi kuona Mayele kwenye goli anakosa. Sijawahi kumuona Aziz Ki anafanya utumbo. Sijawahi kumuona Sure Boy anashindwa kukokota mpira, sijawahi. Ila leo wamejitahidi, I say, wamejitahidi sana kutufunga miguu.
Bangala amepotea kabisa pale, amepotezwa na Mzamiru.
Ndio maana nikakwambia wamejitahidi sana kutufunga miguu. Wametufunga, wametuweza. Wametuweza, wametuweza kusema kweli. Wametufunga vilivyo, nakubali, ila ndo mpira.
Nafikiri pale Nabi kwa mfumo ambao aliocheza leo, alioingia nao leo, unafikiri ni wapi ambapo alipokosea zaidi?
Narudia kusema kwamba Nabi hajakosea. Mfumo wake ni ule ule na wachezaji wamecheza ni wale wale, wamecheza kwa viwango ambavyo leo Kama nilivyokuambia wametufunga miguu, ndio maana wachezaji hawajacheza kwenye kiwango chao. Lakini sasa naomba nikukumbusha kitu kimoja. Mwaka juzi kuna muda walitaka kutufunga sisi ili mradi watangaze ubingwa. Ilishindikana, niliwaweka. Mwaka huu hapa mimi nilitakiwa nitangaze ubingwa kwa kupitia kwa wewe, wao wameniweka. Ndo mpira ulivyo Yanga na Simba.
Vipi kuhusu mechi ambayo inayofuata dhidi ya Rivers United? Kwa mpira huu mnaweza mkawatoboa mbele ya Rivers?
Hii ilikuwa ni dabi. Ilikuwa ni dabi. Lakini wale na uhakika tupo kwenye mtelemko. Tunatelemka. Rivers amekaa kwenye mtelemko, tunampitia tunaondoka.
Rivers ya sasa hivi ni iko vizuri zaidi kushinda kipindi kile.
Iwe vizuri siwe vizuri, lakini mimi na uhakika tunatelemka. Wala hawa niliocheza nao leo hawawezi kwamba eti wanitoe kwenye njia. Hawawezi kunitoa kwenye njia. Ila huu wao leo, huu ushindi wa leo ndio ubingwa wao. Ila mimi nakwenda Nigeria kule, nakwenda kumpiga goli 2 au 1, narudi hapa kumalizia Lupaso hapa bila shida.
Unafikiri Nabi afanye nini ili mradi timu irudi kama tulivyoizoea Yanga?
I say timu iko pale pale. Unafikiri Nabi kateteleka? Hajateteleka chochote kwa sababu pale kuna gap la pointi 5. Kwa hiyo mimi na uhakika pointi 5 mpaka mwisho wa ligi zinakwenda ndo hizo hizo zimesimama.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida, nashukuru.